Kwa majina naitwa Edwin Medad Kema, ni mhandisi kutoka TANROADS mkoa wa Mbeya. Vilevile ni counterpart engineer kwa mradi huu wa Uyole Songwe Bypass unaoanzia eneo la Uyole, eneo maarufu la Mlima Nyoka, inaounga na barabara ya Tanzam unaishia Songwe. Mradi huu umepita katika jumla ya kata 12. Mpaka sasa wananchi wote 2064 wameshalipwa fidia, na kazi tulikuwa tunaendelea nao sasa hivi ni kuundwa kwa kamati ya malalamiko kwa wananchi wote waliopitiwa na barabara hii ya Uyole Songwe Bypass. Kamati zote zimeshaundwa ngazi ya kata na mpaka sasa hivi wananchi wanaruhusiwa kupeleka malalamiko yao kwa wale wote waliopitiwa na mradi huu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waweze kupeleka malalamiko yao ngazi ya kata kwa kamati ya malalamiko iliyoundwa ambayo ni GRC.
Kitu mimi nimekifurahia sana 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 kwa sasa tunaenda kuondoa migogoro ambayo isiyo na sababu. Haya masuala mara nyingi sana yamekuwa yakileta shida, kwa sababu nakuta miradi inaibuliwa huko, ikishaibuliwa huko inaendelea kufanyika, wananchi hawajashirikishwa kabisa. Kwa hiyo hali hii inaenda kuleta shida, watu wanashindwa hata kwa kwenda kusemea wapi, nipeleke wapi matatizo yangu, kwenda kueleza kwa nini swala limekuwa hivi na mimi sijapata taarifa. Kwa hiyo ni kimsingi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kama ameliona hili swala, kama sasa inabidi tunavyokuwa tuna miradi yote ile tushuke kwa wananchi wa kawaida kabisa, hasa kama sisi wananchi wa Shewa huku mtaa Mchangani, sisi ni wananchi wa hali ya chini kabisa, na serikali leo imetuona ikaja kutuletea huu mradi na kutuambia jamani, kama kuna changamoto, kama kuna shida yote ile, hemu ziwekeni wazi.
Sisi kama wananchi wa Ijombe, wamama tuko tu nyumbani, tunaomba huo mradi utakapoanza msituache. Tunataka ajira, tunatamani tuwapikie, tunatamani tubebe zege, yani tunatamani tuwashirikiane na nyie.
Nimefurahi kwa namna TANROADS walivyokuja na ujio wao kwa ajili ya kuunda kamati hii. Kamati hii walioiunda siku ya leo inaenda kuwa mwarobaini wa kutibu baadhi ya malalamiko ambayo wananchi walikuwa nayo, ambao wamepitiwa na mradi, ambao wamelipwa na ambao hawajalipwa. Hivyo basi niseme nipongeze kwa namna walivyoliona hili na kuhakikisha kwamba kamati hizi zinaundwa kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zipo kwenye mtaa. Nikiwa kama mwenyekiti nimepokea changamoto chache, baadhi ya wananchi wakiwa na malalamiko, lakini mwanzo wa kamati hii ndiko ambako tutaelekeza sana wananchi waelekeze malalamiko yao na changamoto zao kwa ajili ya kutatuliwa.
Tunawaasa wananchi waliopitiwa na mradi huu waweze kuanza kutoka katika maeneo hayo ambao wameshalipa fidia tayari, ili waweze kuruhusu ujenzi wa barabara hii uanze na uweze kukamilika kwa wakati.